Penda tena kuchukua nafasi hii kuwasalimu tena ndugu zangu, rafiki zangu, jamaa zangu na wasikilizaji wangu wapendwa, kwa habari ya masomo yetu yanayoendelea kuhusu mada tata ya Utatu wa Mungu mmoja. Hili ni somo la pili, na leo tutaangalia maeneo yale ambayo yamesababisha tatizo kuonekana tatizo. Habari ya Utatu wa Mungu, kama nilivyosema katika somo la kwanza, somo hili limetokana na kuonekana katika Biblia kuna maandiko yanayoonyesha Mungu ni mmoja, lakini pia kuna maandiko mengi tu yanayoonyesha ya kwamba kuna wengine zaidi ya mmoja wanaoitwa Mungu, na wengine hao ambao wanaitwa Mungu au wameonekana kuwa na sifa za Mungu si wengine bali ni Bwana Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu na Roho Mtakatifu ambaye pia naye ni Roho wa Mungu. Utata umeonekana katika vitabu vingi tu kama sio vyote, lakini hata kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa na mstari wa kwanza kabisa, kama ilivyoandikwa, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Neno Mungu lililotumika katika lugha ya Kiebrania ni Elohim, ambalo katika lugha ya Kiebrania linaonyesha wingi. Umoja wake ni El, E L. Kwa hiyo El ikiwa ni umoja, Elohim ni wingi wake. Sasa neno lililotumika ni Elohim. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Katika Kiebrania ni kama unaweza ukasema hapo mwanzo miungu aliziumba mbingu na nchi, kwa maana ya kwamba Elohim ni wingi wa Mungu. Kwa maana nyingine ni kwamba anatamkwa Mungu kama kikundi na si kama mtu mmoja peke yake. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini pia sehemu ya pili nimeshaigusia ni kule kuonekana ya kwamba kuna wengine zaidi ya mmoja ambao nao wameonekana kuwa kuitwa Mungu ama kuwa na sifa za Mungu kama vile vile alivyo Mungu mwenyewe. Sehemu ya tatu ni kauli tata, au eneo la tatu ni kauli tata za Bwana Yesu mwenyewe ambazo ziliwafanya wale waliokuwa wanamsikiliza wamdhanie kuwa huyu katika kuongea hivi hakosi kuwa Mungu. Na kama hawakumwamini ya kwamba alikuwa Mungu, basi walimuona ya kwamba anajifanya kuwa Mungu. Eneo lingine ni madhihirisho ya uwezo usio wa kibinadamu ulioonekana katika maisha ya Bwana Yesu, katika matendo yake na katika ufufuo wake. Eneo lingine ni mafundisho potofu yaliyokuwa yanatungwa na wapinzani wa imani ya Kikristo ambao walikuwa wanakataa au wanapinga uungu wa Bwana Yesu na uungu wa Roho Mtakatifu kama walivyokuwa wanafundisha mitume na mababa wa kanisa la mwanzo. Eneo lingine ni lile la kuwapo kwa maandiko yanayosisitiza ya kwamba katika Biblia hakuna uongo wowote, ni kweli tupu, hakuna kosa lolote. Ndipo wanatheolojia walipokusanya hayo yote wakiamini ya kwamba Biblia haiwezi kujikanyaga yenyewe au kujipinga yenyewe, wakatokeza na fundisho hilo. Lakini sababu kubwa sana ni kupambana na upinzani uliokuwa unajitokeza wakati ule, kutaka kuonyesha ya kwamba imani ya Kikristo haina maana yoyote. Tatizo lilipoongezeka, ndipo wakajitokeza maaskofu kama katika historia inavyoonekana katika mwaka 325 baada ya Kristo, Maaskofu karibu kutoka katika dunia yote walikusanyika, ndipo walipotunga fundisho hili, na baada ya hapo ndipo wakajitokeza na wanatheolojia wengine kusisitiza ili kuendelea kuonyesha ya kwamba utatu wa Mungu ni halisi na ni kweli, kwamba kuna Mungu mmoja aliye katika nafsi tatu katika Biblia. Naomba ijulikane ya kwamba kujadili fundisho la utatu wa Mungu sio dhambi, sio kosa, wala sio kitu cha upuuzi, sio kitu kisichofaa, wala sio kitu kisichohitajika. Maadamu utata ungalipo, hitaji la kujadili mada tata hii bado lipo. Na kwa sababu hiyo, ninawaalika watu wa aina zote, watu wa tabaka zote, watu wa kabila zote, ninawaalika maaskofu wa makanisa yote, wa dini zote, mahali popote pale walipo watu ambao wanadukuduku mioyoni mwao kutaka kujua ukweli huu, ninawaalika wachungaji wa makanisa yote bila kujali ni madhehebu gani, na watu wengine pia bila kujali ni wa dini gani, maadamu unahitaji kujua ukweli juu ya Mungu wa Wakristo na Mungu wa Biblia, ninakualika upate kusikia kwa kufuatilia mafundisho haya ambayo nitakuwa ninayatoa, na Mungu akinisaidia, ninaamini ya kwamba haitakuwa bure, bali utapatikana ukweli wa kusaidia wale wanaosikia na wengine. Na Mungu amesema katika neno lake katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 16. Na hapa nitakwenda kusoma kama Biblia inavyosema. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 16. Biblia inasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuyaona wala sikio alikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Kulingana na maneno haya yaonyesha ya kwamba yako mafumbo, na mafumbo haya yanayomhusu Mungu na maneno yake na mambo yake hayatambuliki kwa namna ya kibinadamu, bali kwa uwezo wa Roho wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Na kama inasemekana ya kwamba Roho wa Mungu anaweza akayafumbua mafumbo ya Mungu, maana yake yapo, mojawapo ni hili, tunaamini ya kwamba Mungu, Roho wa Mungu atakwenda kutusaidia kuyafumbua haya ambayo tunataka kuyafumbua, kuzipata siri zile ambazo zimefichika katika jambo hili na kuujua ukweli ambao tunapaswa kuujua, na tunapaswa kuujua kwa sababu ni muhimu. Maana kama alivyosema Bwana Yesu ya kwamba tukiijua kweli, hiyo kweli itatuweka huru, nasi tutakuwa huru kweli kweli. Kuijua kweli ndiko kunakoleta kufunguliwa, kuijua kweli ndiko kunakoleta wokovu, kama alivyosema Bwana Yesu, wakujue wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Naomba usiache kufuatilia mafundisho haya katika channel hii, kwa sababu utakwenda kupokea kile ambacho unakihitaji, na ulikuwa unajua ya kwamba unakihitaji, lakini ulikuwa hujui utakipata wapi. Mungu ana wakati kwa kila jambo. Nani ajuaye ya kwamba wakati ni sasa, kama ilivyoandikwa ya kwamba wakati umewadia, Bwana atende kazi. Napenda kuwashukuru wasikilizaji wapendwa na watazamaji wa video hii tangu tulipoanza mpaka sasa tunavyoendelea, kwa sababu ya kushiriki kwenu. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kuomba msaada wa hali na mali kwa ajili ya kuwezesha kuendelea kutoa huduma hii kwa habari ya gharama za kurekodi na kurusha katika mitandao kadri Mungu atakavyotuwezesha. Na pia masomo haya yanamhitaji sana Mungu. Naomba sana maombi yako ndugu mpendwa, ambaye unapenda kuendelea kupata huduma hii, ili Mungu anisaidie kama nilivyosema katika masomo yaliyotangulia ya kwamba mambo ya Mungu hakuna anayeweza kuyaelewa wala kuyaeleza pasipo msaada wa Mungu, hasa Roho Mtakatifu, kama ilivyoandikwa, Roho wa Mungu ndiye anayeweza kufumbua hata mafumbo ya Mungu.
Kama ilivyoandikwa, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Na kwa sababu tunashughulikia mada tata yenye ugumu mkubwa sana, akili za kibinadamu haziwezi, wala akili zangu mwenyewe hazitaweza kabisa kabisa kuyafumbua mafumbo haya yaliyo makubwa na magumu, isipokuwa Roho wa Mungu peke yake. Kwa hiyo maombi yako ndiyo yatakayomfanya Roho wa Mungu anisaidie, kwa sababu ya kuona uhitaji wako na wa wengine wa kufahamu kweli zinazohusiana na mada hii, kwa sababu ni mada tata ambayo imesumbua ulimwengu wote, makanisa yote, wasomi na watu wa kawaida na wasio wa kawaida mpaka sasa. Mimi ni nani hata nikaweze kulifumbua fumbo hili au mafumbo madogo madogo yanayoambatana na kulifanya fumbo hili liwe kubwa sana? Ni Mungu peke yake ndiye anayeweza, na kwa sababu ni mapenzi yake ya kwamba majibu yapatikane, maombi yako yatawezesha majibu kupatikana. Na Mungu akubariki. Asante.